Ya kwamba katika Psalms na ndugu yetu akatusomea na nikashangaa, nikasema Mungu kweli una himizo. Tujue ya kwamba katika Psalms 127 mstari wa 3, huyu mtoto ni kipawa umepewa. Hivyo ndivyo inasema Psalms. Tuliposomewa hiyo katika first service, ilikuwa inasema mtoto ni baraka, ni urithi na tena ni zawadi. Kwa hivyo huyu mtoto ni kupewa, umepewa kama zawadi. Mungu amependezwa na wewe mpaka akakupa zawadi ya mtoto. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tuone ya kwamba wakati uko na hiyo zawadi, itumie vizuri. Ni kwa sababu ni Mungu amekupatia, ili tuone ya kwamba huyu mtoto kila wakati ako mikononi mwa Mungu, anatarajiwa aendeshwe na maisha ya uungu. Ni kwa sababu ni zawadi, origin yake ni Mungu. Na kwa hivyo hiyo zawadi inatarajiwa iende ikiwekwa hali ya uungu, ili awe kama baba yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba sisi wazazi tumetambua ya kwamba, tumejua ya kwamba hizi ni vipawa. Na ndivyo wakati tumekuwa na wiki hizo mbili, tukaenda kwa waliopewa watoto dada zetu wa nyumba hii. Na wakati ule kama Yesu alivyozaliwa, walipeleka manimani, wakapeleka zawadi. Hivyo ndivyo tulienda kushangilia mahala pale kwa dada zetu, tukafurahia ile zawadi Mungu amepatiana. Ndiposa mnaona wakati tumeenda huko, tunachukua huo mtoto, tunaimba, tuna dance, tunasherehekea, na kwa kweli furaha inatoka ndani ya mioyo yetu. Ni kwa sababu ya zawadi ile Mungu wetu amepatiana. Na hivyo vyote tumefanya. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo tunaendelea kuona ya kwamba wakati unapotimia hawa watoto ukipewa zawadi, sasa iko mikononi. Sasa kazi ni upande wako mzazi. Hapo ndipo tuko. Unapopatiwa huyo mtoto, unaambiwa umpeleke katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na tutaona katika andiko Luke 2:22. Acheni tusome, mkubali leo kwa sababu ni siku ya hii ibada, ili waelewe ya kwamba vile Biblia inasema kuhusu wewe kuleta mtoto katika nyumba ya Bwana. Usichukue tu, ni kulete tu, lakini imeandikika ni wakati gani unafaa, the right time ya kuleta mtoto katika nyumba ya Bwana. Wewe umepewa zawadi na unangojewa katika nyumba ya Mungu, katika hiyo Luke 2 mstari wa 22. Bwana ainuliwe. Ulipotimia wakati wa utakaso wake Maria kwa mjibu wa sheria wa Musa, basi Yusufu na Maria walimpeleka mtoto Yerusalemu ili kumweka wakfu kwa Bwana. Bwana asipewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati ukipitisha ama ukikataa kumpeleka, jua kuna pahali hujaenenda na mpango wake Mungu ulipopewa ile zawadi. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema Mariamu na Yusufu, mama na baba wa Yesu tunayomfuata Yesu Kristo, hata wao wakati ulipotimia, umepewa sasa, ni wamepata nguvu, wanaweza tembea. Mtoto naye shingo haiendi hivi na hivi. Sasa imetimia wakati huo, mambo hayo yote yametimia, mama amekuwa na nguvu. Wakati huo Mariamu na Yusufu wakamchukua wakampeleka katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Mariamu alimpeleka mtoto Yerusalemu. Yerusalemu ni hapa Shilo, ili kumweka wakfu.
Unafanyavo? Mimi kwa sababu ni wa kanisa ile, ninasikiaga tu watoto waletwe na nina mtoto ninapeleka. Ninasikia wanayuthi watoke ina hivyo. Lakini niliwaambia hapa utajua kama imetoka kwa Biblia ama imetoka hapa ama imetoka kwa mpango imepangwa. Ndio, ukifanya jambo ufanye ukijua unalifanya na moyo mzuri, kwa sababu umeelewa vizuri. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati uliotimia, na ni siku ya leo, wale walipewa zawadi mama Chana, wakati umetimia, umekuwa na nguvu sasa, mtoto ana nguvu. Wakati unapotimia kama huo, unangojewa kumlete Yerusalemu, unapaswa umlete katika madhabahu. Usimwambie sasa ndio tutaenda kulima ng'ambo, sasa ndio nitapata nafasi ya kwenda kufanya biashara vizuri, hata Sunday hata lini sitapata nafasi. Jua unangojewa. Hakuwa wakati kazi hiyo, wakati huo inapaswa kabla kuenda kufanya hili na hili, huo mtoto umlete awekwe wakfu katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ni kama ya leo, hawa watu wako mahala hapa, watoto sasa wako mahala hapa, na wengine wale wanatakiwa wawekwe wakfu, ni kwa sababu ni vyema usitembee na mtoto bila kuwekwa wakfu. Umeruka step moja na hujui hii itafanya nini, hii iko na shida gani. Kwa hivyo hakikisha mtoto ameanza hapa, ulipewa kama zawadi, umerudi ndani ya nyumba ya Mungu na yule mtoto, na ukarudisha shukurani, awekwe wakfu, na ili uweze kwenda step hiyo ingine na nyingine ya mtoto. Bwana apewe sifa. Najua tunaelewana vizuri. Na kwa hivyo kama inavyoandikika tena, tuone mmoja waliokuwa mbele zetu, tuone walifanya nini katika maandiko, na ni katika First Samuel 1:24 na 25. Bwana apewe sifa. Ndiposa unapoleta mtoto wako hapa awekwe wakfu, usichanganyikiwe, utakuwa umeelewa vizuri hata kabla kuweko mambo haya yalifanyika. First Samuel 1, First Samuel 1, 24 and 25. Baada ya mtoto kuachishwa kunyonya, Hana akamchukua huyu mtoto akiwa mdogo hivyo hivyo, Bwana apewe sifa, pamoja na fahari wa miaka 3, alfa efa ya unga na kiriba cha divai, naye akamleta mtoto kwenye nyumba ya Bwana huko Shilo. Bwana apewe sifa. Young mothers, nyinyi kwanza ndio mko hapo, ndiposa mnakumbuka mambo ya Shilo, na ni furaha sana kwa sababu mliimba ule wimbo. Hakika wamerudi mahala wakarudisha shukurani pahali tu walibarikiwa, ili Mungu aweze kuwatenda mema. Na kwa hivyo tukaona kulikuwa watu wenye hekima kama Hana aliye mmoja wa Biblia, ya kwamba hata yeye alipopewa yule mtoto, alipomwachisha kunyonya, alimpeleka katika nyumba ya Bwana na ili aweze kuwekwa wakfu. Lakini tunaona ya kwamba hakuchukua mtoto peke yake kumleta katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ana alichukua tunaona aliandamana na vitu gani katika nyumba ya Bwana? Ni kwa sababu mahala pale anaenda kuambia yule Mungu Jehova aliye mwanzilishi wa huyo mtoto, huyu hakuwa anajua.
Lakini akampatia, na hata katika vipindi ya miezi 9 yale aliyopitia yeye, huyo mama alisikia ya kwamba hakika kama sio Mungu alikuwa wa upande wangu, mimba ningebeba, lakini mtoto kumpata singembeba, singemshika, singemkumbatia. Kulikuwa na mambo mengi mahala pale yangenizuia. Hata kama miezi 9 ingeisha, mtoto singemkabidhi, singemshika na mkono wangu. Ni kwa sababu hata dakika hiyo tu kuna uwezekano ule mtoto asipumue. Bwana apewe sifa. Na katika mambo mengi alijua mwezi wa kwanza hata mimba inatokana, hata mwezi wa pili, wa tatu hadi wa 9, saa zile tu unakaribia, hiyo inawezekana na usimpate. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo huyu mama, kama wewe na kama mimi, tunao watoto. Ninaongea ibada hii kwa sababu ni ya watoto, angalau wale watakuja kuwekwa wakfu, lakini hii masomo ni yetu sisi wote, na ili na wewe ujiite mkutano, uangalie kama umeshapeleka mtoto akawekwa wakfu. Mtoto chini wa miaka 12 kwenda chini anafaa awekwe wakfu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mama aliona, alitafakari. Kama wewe na mimi, ukiona mtoto wako ama hiyo kipindi kabla upate yule mtoto, wewe ndio unajua na jamii yako, wewe na mzee wako pengine ndio mnajua zaidi mapitio mliopitia, usiku bila kulala, mambo mengi, kukimbizwa hospitali, kulindwa kwa yule mtoto asitokeka kwa njia kwa sababu masaa haijafika, na mambo mengi na mauchungu mengi. Lakini zaidi ya yote, yule Mungu aliweza kukupa yule mtoto mzima, ana viungo vyote, ako sawa, jua sio kawaida. Kwa hivyo ndani yako, hata kama yule mama aliona ya kwamba akitafakari yale mambo, hakika hata mwacha dama yake, hata acha kirimbi ya unga ama ya unga na vile vitu vyote ninaona katika hiyo boma, huyo mama, kwa sababu ya upendo mwingi, ninaona vile huwa tunafanya. Ukitaka kwenda pahali unasikia, ninataka kwenda kurudisha shukrani, ninataka kwenda kutembelea rafiki fulani, unaenda kwa kama tu, hata kuna unga hii naweza wewe unaweka kwa choo na una ingine, kuna mahindi na imebaki kidogo, wacha nichote gorogoro mbili. Unaenda kwa kuku, unaona nina vikuku viwili na moja amelalia, kwanza huyu amelalia ndio mkubwa kuku, acha hata nimpatie, nitangoja huyu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa yule upendo, kwa yale mambo alitafakari, akaona kweli mambo haya ni mengi sana Mungu huyu amenifanyia. Na kwa hivyo ndiposa unasikia hakupeleka mtoto peke yake tu, ati aende ambie Mungu ni asanti tu. Kwa hivyo ukileta mtoto kwa madhabahu ili afanyiwe chochote, ona ya kwamba hilo neno la Mungu unalitimiza kama Anna. Baada ya mtoto kuachishwa kunyonya, Hana akamchukua huyo mtoto akiwa mdogo hivyo hivyo, pamoja na fahali ndegwa wa miaka 3, efa ya unga na kiriba cha divai, naye akamleta mtoto kwenye nyumba ya Bwana huko Shilo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tumepiga muhuri, chochote unacho wewe, hiyo ndiyo fahari yako, hiyo ndiyo efa yako ya unga, hiyo ndiyo divai yako, kiriba cha divai hicho uko nacho. Kwa hivyo usijidharau, huna damu amekuja ametembea miguu minne. Bwana apewe sifa. Iko kwa hiyo bahasha umeweka, uko kwa hiyo kama ni nini umeleta, kiriba, dama na chochote kiko mahala pale.
Ni kwa sababu tu ni moyo ule wa kushukuru. Uje na kitu anachosikia ya kwamba kwa kweli ninashukuru, ni kwa sababu Mungu amenitendea. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kuwakumbusha tu, ninajua mna furaha sana wakati Mungu ametutendea kutoka kwa hizi vipindi za miezi 9. Hakika hata yule hajui kufurahi sana, siku hiyo utaona, utaanza kuona mabadiliko. Ulikuwa unaona kama amekaa giza tu, lakini siku hiyo ndio utajua kweli Mungu anakuwa amefanyia mtu jambo. Ni kwa sababu akihisi ya kwamba sasa niko sawa, sasa mimi na huyu tuko tofauti, ninamuona ndio huyu. Kweli Mungu ni wa maajabu, na apokee sifa na zote ni zake. Kwa hivyo neno la Mungu linasema hivyo. Na tunaona ya kwamba sisi tumejitayarisha vizuri, ni kwa sababu tayari tulikuwa tumejua ya kwamba kuja katika nyumba ya Bwana hakika tutaleta watoto wetu na tutawaleta na vitu mikononi. Mstari wa 25, walipokwisha kumchinja yule fahali, wakamleta mtoto kwa Eli. Bwana apewe sifa. Unajua ndama ingechinjwa ndio ifanyiwe mambo hayo siku hiyo, lakini sasa tayari mambo yenu yote iko hapa, mko tayari. Sasa mimi ndio Eli wa wakati huu, ili muwe tayari kumletea Eli mtoto. Bwana apewe sifa. Naye hebu tuone mstari wa 28. Naye Hana akamwambia Eli, hakika kama uishivyo Bwana wangu, mimi ndiye yule mama ambaye simama hapa karibu nawe akiomba kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Niliyoomba mtoto huyu, naye Bwana amenijalia kile nilichomuomba. Bwana apewe sifa. Walio naomba kijana, waliomba wasichana, waliomba mtoto, Mungu amejibu ombi lile. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni kusema nini? Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki, Mungu anaweza. Mstari wa 28, hivyo sasa ninamtoa kwa Bwana, kwa maana maisha yake yote atakuwa ametolewa kwa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Bwana apewe sifa. Huyo ni mama atasema hivyo mbele zake Mungu na moyo wake. Unapokuwa kuwa mahala hapo, sikia kwamba hayo maneno kama ali vile alisema, hakika niliomba Mungu na akanipatia. Wewe ndio ulijua ulikuwa unaomba nini, hicho umepatiwa. Na kutoka hapo uone ya kwamba utasema ya kwamba hivyo ninamtoa kwa Bwana. Umemleta ukamtoa kwa Bwana, kwa Bwana amfanyie kazi, asiende kufanyishwa kazi na mashetani huko. Bwana apewe sifa. Wewe mama mzazi utadeclare ati ya kwamba nimeleta huyu mtoto nyumba ya Bwana ili akafanyia Mungu kazi hapa. Makazi hizo zingine zote ni za kukodeshwa na atarudi. Hata kama ameenda atarudi, kwa sababu hata wewe ulipomleta mahala hapa ulideclare ya kwamba umemleta na kusudi. Bwana apewe sifa. Hukumleta tu kwa sababu analetwa, lakini ulimleta ni kwa sababu wewe hata nawe ungependa kusema maneno haya juu ya mtoto wako kwa katika madhabahuni mwa Bwana. Umemleta akiwa na kusudi. Ni kwa sababu siku ya leo hutu tutoto tudogo hatujui, lakini wewe ndio utasimama kama katika mwanya kuambia Mungu, nimemleta katika nyumba yako ni kwa sababu nilikuomba na ukanipatia. Nimemleta katika nyumba yako akufanyie kazi. Kazi kama hii inafanywa na ndugu yetu. Kazi za aina nyingi zinafanywa na hawa watu. Kazi nzuri, kazi ya kupendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Na Jina la Yesu. Katika watoto wetu tunawaitisha waje katika nyumba ya Bwana wakafanye kazi katika nyumba ya Bwana. Nasi wazazi tumeelewa kutoka leo hata kumuitisha Njoroge, kũu tikuo watũmĩtwo, hapo sio kwako, hapa si your portion. Portion yako ni kanisa. Mungu umfanyie kazi, anakutuma mahala pazuri. Chochote unachohitaji, rudi katika nyumba ya Bwana. Mwanzilishi wa maisha yako ni kwa sababu ana haja na wewe na alikuwa na mpango na wewe. Tuambie shetani tunaelewa. Bwana apewe sifa. Tunaelewa sasa. Sasa tumeelimika, tuko na degrees za kujua laini zetu. Hata ukimwona akikunywa pale ujua hapa sipo, hapo hapana. Hata ukipita pahali papo, hebu sema neno katika zile nyumba, kwa sababu hafai kuwa mahala pale. Tumesikia si kina fulani, ni wale Mungu amewaumba kwa mpango wake, na kwa hivyo unastahili kuwa hapa. Tungekuwa tumefika pale, isipokuwa shetani amewakomboresha wakafanya kazi zingine. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tumeona ya kwamba sasa ni wakati mzuri wa kuletea Eli, hiyo mstari wa 25, Eli wale watoto na ili awaweke wakfu. Bwana apewe sifa. Na katika laini hiyo tunasema ya kwamba kuna jambo tutasoma katika Mark 10. Hii ni warning ya wazazi. Ndiposa tunapowaleta watoto tujue hata nasi tumeongeleshwa na tume Mark 10, Mark chapter 10 verse 13 na 14. 13 and 14. Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili awaguze. Bwana apewe sifa. Ili awaguze. Lakini wanafunzi wake wakamkemea, wakawakemea. Yesu alipoona yaliyokuwa yakitukia, akachukishwa, akirakara, akachukishwa, akawaambia wanafunzi wake, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa wale walio kama hawa. Bwana apewe sifa. Hapo nilitaka tuongeleshane. Ati Yesu, wewe mzazi, unapokataza mtoto wako kuja katika nyumba ya Bwana, umwambie atachunga, ataenda kufanya nini? Chota maji drum moja, fanya nini wakati wa Sabato? Si ujiweke hapo, Yesu anakuchungulia anakasirika na wewe. Bwana apewe sifa. Yesu anapoona vile unapeana amri, siku ya leo utalimia zile mboga zisipotee, ikiruka mande zitakuwa zimeangamia. Enda ukafanyia ile tuta something. Jua unapopatiana hizo mahotuba, kuna yule anaangalia Yesu akaangalia wanafunzi. Hebu tazama, hawakuwa wanajua ati Yesu anawaangalia. Walikuwa wanafanya shughuli zao kama vile walifikiria itakuwa sawa na wao. Lakini Yesu alipoona vile wanasukuma watoto, akachukishwa na wao. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo jambo linanishangaza. Ati Yesu akachukishwa na wao na akawaambia, wacheni watoto waje kwangu, ni kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa kama hawa watoto. Watoto roho safi, na watoto wameumbwa vizuri. Akikasirika dakika moja, ndio huyo amecheka, anakupenda, anakuhug. Nani kama mtoto? Wapigieni watoto wetu makofi, kwa sababu hizi ni vipawa za ajabu. Sisi kabla uache kukasirika na ajabu, unachukua dakika ingine tatu ufikiria vizuri kama hiyo utaachana nayo ama Nataka ikae kwa ndani ya roho yako, umekasirika masaa mangapi? Lakini huyu dakika hiyo ingine hata haitaisha. Sikia baba, baba, mama, na ulimuonga, lakini hiyo haiko kwake. Tukae kama hawa watoto, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa ni wakati mzuri, na tutakapokuwa tukiombea hawa watoto, ni kwa sababu ningependa tujue msingi ya kuwaombea ni maneno gani. Maneno hayo ni katika Psalms 91. Psalms 91 verse 11. Ili ukileta mtoto ujue ombi lile tunasimama nalo. Ni kwa sababu Mungu wetu anasema anafuata neno lake na ili aje alitimize. Na kwa hivyo tuna ombi kadhaa zile tutaomba nazo, lakini tunaarifu Mungu ya kwamba tunasimama na hili andiko linalosema ya kwamba 11. Kwa kuwa atawaagiza malaika zake. Hilo ndilo ombi tulio nalo, hilo ndilo ombi ninalo na watoto wetu. Mungu akawatumia kila mtoto malaika. Bwana apewe sifa. Kila mtoto akatumiwa malaika wa kumlinda na kumuongoza maisha yake yote. Bwana apewe sifa. Neno lingine ni katika Isaia 54. Hilo ndilo ombi tunao siku ya leo tukiombea watoto wetu. Katika Isaia 54 verse 17. Hakuna silaha itakayofanyishwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utathibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakao kuwa shitaki. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokao kwangu, asema Bwana. Bwana apewe sifa. Hakuna mishale, hapo ndipo tuko. Mishale ya kujituma, ya kutumwa, hakuna itakao faulu juu ya hawa watoto katika jina la Yesu. Hiyo ndio ombi letu. Hakuna mshale, na wakati wowote utakuwa ukilea huyo mtoto. Haya maombi ndivyo nimekwambia imetokana na nafasi gani kuwa ukisimamisha. Kama ni hali ya afya, tumia huyu mtoto malaika akamzingira, akamuongoza kwa kila hali. Baba, ninaona huyu mtoto hakuna mshale kutokao kwa uzao, kwa familia, kwa wapi itakao faulu juu ya huyo mtoto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunadeclare tukiwa hapa madhabahuni na hizi verses ya kwamba hawa watoto watatumiwa malaika. Usiku analindwa, mchana analindwa. Bwana apewe sifa. Sisi hatuwezi kuwalinda. Nani anaweza? Wewe umelala, mtoto amelala, nani atawalinda? Tunawaitishia malaika awe akilinda hawa watoto, na ili adui anapoleta mshale, malaika ako tayari na kuurudisha na njia saba katika jina la Yesu. Kwa hivyo hawatapata nafasi hata moja. Jambo lingine ni hili, ni katika Luke 2. Luke chapter 2. Luke 2 verse 40.
Verse 40. Naye yule mtoto akakuwa na kuongezeka nguvu, akiwa amejaa hekima na neema, na Mungu alikuwa juu yake. Bwana apewe sifa. Hii ndio declaration ya kwamba huyu mtoto, hawa watoto watakuwa wakiwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Watakuwa wakiongezeka nguvu. Kwa hiyo mtoto wa miezi 3 hataonekana, mtoto wa mwaka 2 hataonekana akiwa mtoto wa miezi 2. Ni kwa sababu gani? Si kuna uwezekano huo, si tumewaona? Lakini tuna declare watoto wetu watakuwa wakiongezeka nguvu. Kwa hiyo hawataonekana wakiwa watoto wa miaka 5, bado anaonekana ni mtoto wa mwaka na nusu. Ni kwa sababu wetu tumedeclare katika madhabahuni watakuwa watoto wale Mungu alipanga ya kwamba watakuwa manabii katika nyumba yake, watakuwa wafanyikazi katika nyumba yake. Na kwa hivyo hakuna mtoto wote atakuwa akipendwa na watu na Mungu pia atakuwa na favor maishani mwake katika jina la Yesu. Na kwa hivyo natumainia kila mtu amesikia na ameelewa. Hivyo ndivyo Mungu alipenda siku ya leo tuwafahamu. Na sasa kabla tujapelekea Eli mtoto, ningependa tujue Eli na yeye atafanya nini. Eli na yeye ana kazi ile anatakiwa afanye, na tutaiona kwa Biblia. Ni kwa sababu Eli ana mambo atatumia, ata vitu atatumia katika hiyo ibada ya kumweka wakfu mtoto, na ni katika Exodus 29, 29, 7. Chukua yale mafuta ya upako umimine juu ya kichwa chake. Bwana apewe sifa. Huyo ni Eli. Sasa wewe umefanya yako, umepewa zawadi kabla mtoto aache ama wakati unaofaa, mmekuwa na nguvu, mtoto sasa ako sawa, anaweza tolewa kwa nyumba, umemleta katika nyumba ya Bwana. Naye Eli anaambiwa chukua yale mafuta ya upako umimine juu ya kichwa chake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mafuta tuliweza kuongea mambo yake tena, tuliweza kuwa na mafundisho ya wiki nzima ya hali ya mafuta, na ninajua bado mnakumbuka nguvu za mafuta, faida ya mafuta. Tuliweza kunena mambo ya mafuta na njia kubwa. Na sasa ndiposa hata watoto wetu tunaambiwa, Eli anaambiwa chukua mafuta uwaweke kwa kichwa. Bwana apewe sifa, ili ile mizizi ya ukoo vile tulisema yote zote ziweze kukatika, ziweze kukosa nafasi juu ya yule mtoto. Kwa hivyo kuna faida ya yale mafuta, mtoto wako kuwekwa wakfu na kupakwa yale mafuta, kuna faida ya juu sana. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nimeweka wazi ya kwamba Biblia inasema hivyo. Na tusome lingine katika hiyo Exodus 2:30. Tukimalizia sasa, tumeelewa Eli anafanya nini, na wewe yako umejua, Usimkataze mtoto kwenda nyumba ya Bwana. Exodus 30 verse 31. Waambie Waisraeli haya watakuwa, waambie Waisraeli haya watakuwa mafuta matakatifu yangu ya upako kwa vizazi vijavyo. Bwana apewe sifa. Waambie Israeli, Israeli ni nyinyi siku ya leo. Waambie Israeli ya kwamba haya yatakuwa mafuta matakatifu yangu ya upako wa vizazi vijavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mafuta ni haya, na kwa hakika niliwaambia wakati ule mwingine nilikuwa ninawapaka nikawaambia mafuta haya imetoka kwa wa Archbishop, imeteuliwa na ili tuweze kufanya kazi nayo. Na Archbishop wetu ni huyu Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Hii mafuta tumepewa ili tuweze kufanya hii kazi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa ninapofanya hivi siko kinyume na kiongozi wa mwanzilishi wa ibada hii. Bwana apewe sifa. Na hii ndio katiba ya kufanya hiyo kazi, jinsi nimeanza na vile nitamalizia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mafuta ni haya, na hata jina ya mchungaji siku ingine ni Mama Njeri alisoma akaona mafuta imetoka kwa bishop, lakini ni ya pastor yule in charge ya hii kanisa, na jina langu ndio hilo. Na hii ndio kitabu ya mwanzilishi na katiba ile nitatumia kufanya hiyo kazi, na Bwana awabariki. Sasa Eli ako tayari, na Eli anataka msaidizi aliye mdogo wake mahala hapa, na ili tuweze kufanya haya mambo. Na tunapo dedicate watoto, mtoto huwa anapatiwa kadi bila malipo. Bwana apewe sifa. Hii katiba inasema hivyo, dedication bila shilingi yeyote. Hatutaambiwa hii ilikuwa ya kadi. Bwana apewe sifa. Lakini dama hapa la unga na divei, kilimi cha divei, hiyo lazima iwe wapi? Hiyo ni mambo mawili tofauti. Lakini kadi hakuna chenye unaitishwa. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, ah, yu mwema Yesu, yu mwema watoto wetu, yu mwema, oh, yu mwema, baba yangu yu mwema, ah, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, tunakupenda. Oh, yu mwema, baba yetu, yu mwema, oh, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu afya yetu, yu mwema, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mwema Yesu, yu mwema, Yesu daktari, mwema, mwema Yesu, yu mwema, mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Bwana apewe sifa.
Gose gaka.
Yes. Usilie tena. Jackson Goge, nimempokea katika madhabahuni haya. Natangaza ya kwamba umebarikiwa kutoka sasa na kuendelea, maisha yako ni tofauti. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu naomba umebarikiwa utokapo urudipo maishani mwako yote umebarikiwa. Napangua mipango yote ya ibilisi katika maisha yako kutoka sasa na kuendelea, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu meomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka hizi zimetolewa na mama mzazi huyu Goge. Baba wa rehema, naomba ukaitakaza ukambariki baba yetu atokapo arudipo, ukawatenda mema. Mipango yote inayopangwa na mwovu shetani imeyapangua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Napokea Jiden Onyango katika madhabahuni haya, nasema ya kwamba amebarikiwa kutoka sasa na kuendelea, maisha yake itakuwa tofauti, maisha ya baraka, maisha nzuri katika jina la Yesu Kristo. Napangua mipango yote ya shetani itakayokuwa imepangwa na shetani muovu katika maisha ya mtoto huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mishale hata mimoja itakayofaulu juu ya maisha ya mtoto huu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu ya sadaka hii. Sadaka hii inasimamia Jiden Jehova Bwana, imeletwa katika nyumbani mwako kwa sababu ameletwa na njia ya kushukuru wewe na njia ya sadaka. Pokea sifa, pokea utukufu. Itakaze Mungu wa rehema tunapoipokea Jehova Mungu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, meomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Tena
Amen.
napokea Sara Joki katika madhabahuni haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ya kwamba amebarikiwa kutoka sasa na kuendelea, maisha yake itakuwa tofauti. Mipango yote ya shetani iliyopangwa juu ya mtoto huu na ipangua sasa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema ya kwamba amebarikiwa atokapo arudipo maishani mwake. Jehova Mungu atakuwa tofauti, ni kwa sababu utakuwa pamoja na yeye na hata na kuendelea. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru na ninakuabudu ni kwa sababu mtoto huyu ameletwa na hizi sadaka. Baba wa mbingu na Mungu wetu wa mbinguni, naomba ukazitakaza Mungu wa rehema ninapozipokea. Wabariki wazazi hawa, Mungu wa rehema, Mungu wetu, kwa sababu ya sadaka hizi. Kazi ya mikono yake ukambariki, mashamba yao na popote atoao fedha. Pokea sifa na utukufu unapofanya hivyo. Sifa na utukufu zote ni zako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Amen.
Kama ishara ya kusarenda mbele zake Mungu, tumwambie ni asanti, ni kwa sababu ya wema na fadhili zake, ni kwa sababu yeye ndiye Mungu.
Baba Mungu wa Israeli, twapenda kukusujudu tukiinua mikono yetu, tukisema tuna surrender everything unaweza tupata nao Bwana. Jehova, mikono yetu tuonyesha mbele zako, kuonyeshana Bwana yetu bado tunakupenda na tunakualika maishani mwetu. Asante kwa sababu ibada hiyo Baba tulisema tu, tukawesema siku ya tarehe 12, lakini hatukujua sisi ndio utawaweka ili tutazame na tuhakikishe Baba umetenda. Pokea hizo sifa na utukufu wote. Asante kwa sababu ya watoto hata walioko katika nyumba hii, hata wengine wako manyumbani kwa njia tofauti, lakini Baba yetu twaomba ukawabariki watoto wote kwa jumla. Jehova, siku ya leo tuliyosema ni siku ya dedication. Baba, hata watoto Mungu wa rehema, huruma zako zikawafikishia wakiwa manyumbani, na hata wale watoto, hata wale wakubwa bado ni watoto mbele za wazazi na mbele yako. Katika ibada hii twaitisha watoto wetu walioko mahala pale wamepotelea, na ili shetani asiwateke nyara tena. Tumejua vile wewe mtazamo wako na watoto wetu ulioko, ya kwamba ni watoto wako waishi ndani ya nyumba yako, wakufanyie kazi. Twaitisha vijana wetu, twaitisha wasichana wetu, wazee wetu, hata wamama wetu waliopotelea katika dhambini, na ili waje katika nyumba yako. Ibada hii Baba yetu, tunaomba ya kwamba mkono wako unayo nguvu na uweza uweze kuwaleta katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wakfu hao watoto wamewekwa. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, maisha yao na yakabidhi mikononi mwako. Jehova Mungu, na wasema ya kwamba wamebarikiwa. Jehova, silaha zote za ibilisi hazitapata nafasi juu ya maisha ya hawa. Magonjwa tumeyakemea katika jina la Yesu Kristo. Ajali tumezikemea katika cha kuchomeka na mengine mengi katika jina la Yesu. Ajali zile zinapata watoto, Jehova Mungu tunakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata watoto wetu wanapoenda mashule, Jehova Mungu natangaza ya kwamba watakuwa na wewe, utawatumia malaika kama vile neno lako lisema ya kwamba kila mtoto umtumie malaika na ili awalinde. Wako shuleni, wako manyumbani, wanaonyonya, wote wanahitaji malaika. Jehova, twakuita kwa sababu yao. Pokea sifa kwa sababu utawapatia na utawatembelea, na kila mmoja utambariki katika nyumba hii, katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Tupigie Bwana makofi. Tunaweza keti na sasa, ili tupatie sisi mambo yetu ni kufanya na kutenda hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utasema mtoto alikuwa dedicated na hujawahi kupata ile kadi. Ni saa hii amekuwa dedicated, amewekwa wakfu, na saa hii tu ndio utaenda na hiyo kadi ya huyo mtoto. Bwana apewe sifa. Sio kesho ama kesho kutwa ukuwe tu unanitafuta ofisi, hutakuja laini ya aina hiyo, kwa sababu tukimaliza jambo tunalimaliza kabisa. Ndiposa mnaona tunajipanga ili jambo tunalolifanya tunalifanya sawa sawa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu masaa yetu siku ya leo,
Steve Njoroge.
kadi ya Steve Njoroge ndio hiyo ya dedication. Woo! Wazazi, hii kazi ni ya wamama. Shangwe na vigelegele. Umepewa mtoto mpaka amepewa kadi. Hey, wamama simameni. Haitapeana wamama wameketi. Mshangilie kama hamtashangilia tena. Bwana apewe sifa. Amen, amen. Weke vizuri.
Mary Waithera.
Ili mkienda muonyeshane, akiwa mdogo alikuwa wa CFF, akiwa mkubwa ofisi kubwa atapewa kazi kama iko. Kama ni pahali alikuwa anataka kuulizia alale, kumekuwa usiku, hii kadi atembee nayo, aonyeshane pahali popote pako na CFF. Bwana apewe sifa. Hata yule hapo Murang'a akipita hapa akuje na hii kadi, mtaona amekalia.
Pale na peo tumaji. Bwana apewe sifa. Usione tu ni kikaratasi, uende urushe na huko. Bwana apewe sifa. Kadi ile ulikuwa tulikupatia ya membership, jua ya kwamba hiyo kadi huwezi lala nje pahali pako na kanisa la CFM. Hiyo tu kwenda kuitoa hivi, wewe ni mgeni mheshimiwa, utapelekwa kwa ofisi, chochote unachohitaji, juu sisi ni familia, tukiwa CFM, tukiwa Murang'a, tukiwa Mombasa, tukiwa wapi, ndiposa tunawapatia kitu itawasaidia wakati hatutakuwa. Bwana apewe sifa. Na wakati mko mbali katika hata watoto wetu, ndio unaona tunaanza hata na watoto. Bwana apewe sifa. Ndio hiyo, katika jina la Yesu Kristo.
Mary Waithera.
Shangilieni! Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Ah, Yesu anaweza, ah, Yesu anaweza.
Shangwe na vigelegele.
Rachel Wanjiru.
Ni huyu pia. Shangilieni Yesu, huyu ni mwingine.
Jackson Dongo.
Shangilieni, shangilieni, shangilieni. Bwana anaweza mambo kama haya.
Hallelujah. Amen.
Watoto wapewa kadi ili wajue hii kanisa inawajua na inawaheshimu.
Hallelujah. Haya, haya. Esther Wambui.
Esther Wambui, Esther Wambui akuje hapa. Kuja utuchukulie kadi wewe.
Hallelujah.
Wewe ndio mheshimiwa wa sisi. Wewe ndio mheshimiwa. Simshangilie huyu mheshimiwa. Si atakuwa kama mimi, si atakuwa kama wewe.
Grace Wanjiku.
Mheshimiwa mwingine ndio huyu Yesu Wanjiku. Shangilieni Yesu. Pelekea mama weke vizuri yako.
Steve Muthoni.
Shangilieni Bwana kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Hata akiwa anazungumzia miezi 3 na ako na kadi ya kanisa. Bwana apewe sifa. Si ni baraka? Si mnajua kuna kukaa na utoto wako na huko hawana kadi ya kanisa. Si hata kadi wajui mlango. Lakini huyu kutoka tumbo ameingia hapa. Huyu amebarikiwa. Huyo amebarikiwa.
Yes. Tutashangilia hawa, kazi zao tumeandika, baada ya hapo watatoka nazo. Bwana asifiwe. Yes.
Washangilia tu watakuja watachukua tu saa hii.
Jackson Goge. Jackson Goge.
Majina yao hiyo haijaandikwa, haijaandikwa sawa sawa.
Haya.
Sio baada ya saa hii itaandikiwa ofisi, mambo yote ikiwa sawa. Muhuri iko hapo tayari. Na kuangalia iko na muhuri wa CFF Elementaita.
Jaden
Pahali ulipatiwa.
Onyango. Yes.
No thaa ici mũrainũka nayo. Jite. Sawa, utapatiwa ya.
Haya, na Sara Njoki.
Shangilieni hao kakukaku. Hao zinakuja tu saa hii.
Yes.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Natumainia tumebarikiwa kwa sababu huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Ni kwa sababu ibada yetu imefika mwisho, na tunashukuru Mungu kwa mambo hayo, katika jina la Yesu. Ili tuweze kumalizia ibada yetu, tunashukuru Mungu ni kwa sababu ametuwezesha. Nikishukuru wazee wetu, bado tuna recognize kwa pamoja nasi, hatuchukui kama ni kawaida, tunaendelea kuwaombea. Wamama, si tunaomba hawa wazee waongezeke. Imagine hiyo roho yote ingekuwa ya wazee, mambo yetu ingekuwa sawa. Hebu tuendelee kuomba, na hata nasi wale tuko na wazee nyumbani tujaribu kuwaambia wakuja wasikie utamu wa Yesu mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nawashukuru Ni kwa sababu ya kuvumilia kwenu, kwa sababu unajua sio kawaida yetu kumaliza masaa kama hayo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ibada maalum, na tunajua ya kwamba Mungu atatuwezesha kuendelea vizuri katika nyumba yake. Tusimame tuseme the grace. May the grace. Salimia mwenzako mwambie may the grace. Tunawishi ule mwingine na mwingine neema zake Bwana. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka kuwawia radhi kwa sababu kutokana na mipango ya wiki hii hatukuweza kupikia watoto wetu uji, ni kwa sababu kazi ilizidi mpaka jana jioni, na mipango pahali huwa tunapikia pakawa na vitu zimewekwa mahala pale, na ndiposa tukasema siku ya leo tutakubali jinsi kulivyo, ni kwa sababu mambo haingewezekana. Mbarikiwe na Mungu awatende mema, na mkuje mapema Sunday. Tujaribu kukuja mapema na ili tuendelee na kazi ya Mungu na ibada. Bwana wabariki, awatende mema. Muwe na wiki ya baraka katika jina la Yesu. Na kuna kijana alisema anataka kujiunga nasi. Alienda. Kijana alisema anataka kujiunga nasi, atakuwa wa kanisa hili, sijui ako wapi. Ashaenda.